Niko na Miraji mara moja, Umoja wa Mataifa, Che Guevara. Miraji, kama una Benchikha Benchikha hivi, yaani mtu akiangalia hivi kama Benchikha fulani hivi.
Kimtindo. Kimtindo. Kimtindo nataka niiachie kidogo kama nipige.
Unajua ana sura fulani hivi imejaa jaa hivi. Alafu
Kama benchi. Mimi kimtindo, si unajua tena anaweza kukuta sometime ile mzee labda alibinjuka tu kumbe mu Algeria.
umeona eh?
Si unajua.
Rangi hiyo imekusaliti.
Wazee zamani walikuwa wanatembea sana mzee wangu.
Rangi imekusaliti.
Sitakwambia, unaona mwanangu kimtindo kama Benchikha. Hata mtaani sasa hivi mwanangu anaita Abdul Qadir. Benchikha.
Miraji, tuko na stori zetu zile za kimichezo. Nataka tuzungumze stories hapa mbili ambazo ndio zimeshika vichwa vya habari kwa siku hizi mbili ambazo zimepita.
Ndio.
Benchikha ametua na baadhi ya vitu ambavyo ulisema ni maswali ya kusema tuyajibu Jumatatu utayajibu. Baadhi yake ameshaanza kujibu. Kwa mfano, ulisema hatujajua kama Benchikha atakuja na benchi yake la ufundi, na ndio kitu ambacho alikiomba kwa viongozi.
Ndio.
Tumeona ameshuka na benchi lake ufundi, kocha msaidizi, lakini kocha kwa ajili ya viungo.
Ndio. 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 Ndio.
Tukazungumza kwamba ni kocha ambaye hataki kupangiwa mazoezi wala hataki kupangiwa kikosi, amezungumza mwenyewe jana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baadhi ya maswali hatuhitaji majibu yake.
Ndio.
Nataka tuzungumze baada ya kuliona benchi la ufundi la Benchikha likiwa kama benchi ghali zaidi nchini Tanzania. Tuzungumze, kuna namna inakupa picha fulani hivi kuelekea malengo yenu kama Simba.
Kwanza mimi nimefurahi, yaani umeenda dukani umenunua suti, suruali yake na viatu vyake.
Na tai.
Nimefurahi sana.
Ndio.
Kaja Benchikha, msaidizi na kocha wa viungo.
Ndio.
Ni watu ambao wakafanya nao sana kazi, wamefundisha maklabu makubwa, wana mataji makubwa. Kwanza nimefurahi sana, wana uzoefu mkubwa. Maanake ni watu ambao wanajuana kitabia mpaka kimbinu. Safi sana, ni kitu ambacho nimekipenda sana. Uongozi wa Simba amefanya kitu kikubwa sana, ni kitu ambacho sisi tunakihitaji. Umeona? Ndio maana Chagamba nishai kukwambiaga, Simba hajawahi kumiliki kocha mdogo.
Ni kweli.
Simba siku zote anamilikaga makocha wakubwa. Kinachowarustisha makocha ni mahitaji. Umeona eh? Yani hawapewi mahitaji yao sahihi. Sisi tulijua Robertinho 90% kahusika kwenye usajili, lakini alivyoondoka kuna jambo alizungumza.
Kuna neno alizungumza.
Sasa mimi nahitaji Benchikha aache uhuru ili hata akiondoka, si ndio? Asipate engo ya kutokea.
Sababu.
Sijui unanielewa, kama sijui nilisajiliwa, umeona, sijui makocha wasaidizi niliwakuta, umeona, sijui kocha viungo nilimkuta, wachezaji walikuwa wapo timamu kimwili.
Mechi
Sisi tunahitaji tumlaumu yeye mwenyewe.
tulikupa mamlaka yote, imekuwaje?
Tulikupa mamlaka yote, sijui unanielewa, amekuaje? Hata sisi mashabiki tutakuwa pamoja na viongozi.
Viongozi sasa.
Kama Benchikha kazingua, kataka benchi lake kaja nalo, kataka mahitaji yake kapewa, asiingiliwe kwenye timu kaachwa huru, lakini hatumuelewi. Sijui unanielewa. Sisi tutawapigia makofi viongozi, mlichokifanya kikubwa.
Bwana, mlichokifanya ni kikubwa na ndio kilichostahili.
Umeona, na hata Benchikha kama mmempa mkono wako heri, safi sana. Huo ndio mpira na huo ndio uongozi bora. Sijui unanielewa Chagamba. Mimi kwanza iko nawapongeza sana viongozi wa Simba. Nasema bravo, kitu alichokifanya ni kizuri sana.
Kilio chako Miraji ilikuwa ni kocha wa viungo.
Kocha wa viungo, yani nilitamani atangulie kabla Benchikha. Lakini Benchikha akaniambia mara moja, sikiliza, nakuja naye.
Nakuja naye. Sio kwamba tutapishana.
Na afu na ni mtu sio kusema labda eti 1 2 3, nishafanya naye kazi maklabu kibao, na nakuja naye kocha wangu msaidizi ambaye nishafanya naye kazi. Nimefurahi. Ni kitu kikubwa sana. Hatujachelewa hata kidogo Chagamba, hata kidogo hatujachelewa. Hatujachelewa kwenye ligi. Mo sijui unanielewa, Azam Federation haijaanza. Sijui unanielewa, group stage bado tupo sehemu nzuri tu. Umeona, ila tulikuwa tunapiga kelele mwelekeo wa timu. Tulikuwa tunaona kabisa tutoboi. Lakini hatukuchelewa. Ila mwelekeo wa timu ulikuwa unakatisha tamaa. Kama mbona dalili kama twendi kwenye maisha yetu hii?
Tunakwenda huko.
Kwa sababu lazima ufike kwenye maisha yako afu ndo uanzishe maisha mapya.
Afu ndo uende mbele. Ndio.
Lazima ufike robo finali halafu ndo uende nusu.
Ndo uende nusu.
Sijui unanielewa?
Kulikuwa kuna dalili ya kwamba hata robo yenyewe.
Tukaona hii mwelekeo ulikuwa unaonekana kabisa Chagamba. Ndio maana kwamba hatujachelewa hata kidogo. Na kitu ambacho kilichonifurahisha Benchikha kuonekana kabisa kama yupo huru. Jana kuna speech alitoa kama kwake yeye hana star. Star ni yule mchezaji ambaye atampa mahitaji yake yeye kwenye uwanja wa mazoezi na kwenye mechi. Yule ndio star wake. Kwa hiyo maana yake pale Chagamba ni kama tangazo au kichwa cha habari kwa wachezaji wote.
Ambao wasiopata nafasi Wanaopata nafasi.
Na wanaopata.
Yule alikuwa anapata nafasi anaenda kumuonesha Benchikha Kwa nini nilikuwa napata nafasi?
kwamba mimi kwa nini nilikuwa napata nafasi, hata kabla hujaja.
Yule asiyopata nafasi anaenda kumuonesha Benchikha, mimi nahitaji kuingia kwenye kikosi chako.
Huku sio kwangu.
Huku mimi sio kwangu.
Ndio.
Ilikuwa tu bahati mbaya, lakini sio maisha yangu.
Ndio.
Ni kitu kizuri sana, jana nimekipenda na unaona kabisa. Umeona hahitaji kuingiliwa na speech unaiona kabisa ile. Benchikha ipo huru kwenye maamuzi. Umeona tunasubiri sasa kitu ambacho kilituleta malumbano mwanzo. Umeona hahusike kwenye usajili. Tunasubiri dirisha dogo. Hivi viwili tayari tushaviona. Umeona? Maamuzi kwenye kikosi chake tumeona alitoa amri toka ipo zake Algeria, wachezaji wote na wahitaji kambini. Hakuna hata mchezaji mmoja alienda mapumziko.
Sauti ya mamlaka.
Sauti ya mamlaka tumeona. Umeona? Mahitaji yake ndio maana kaja na watu watatu, maana yake amekamilika. Tunasubiri dirisha dogo la usajili. Atakuwa na maamuzi ya usajili. Na sikufichi Chagamba, mchezaji aliyemsajili Benchikha hata kama hajaongea utamuona huyu kamsajili yeye. Yaani hata kama Benchikha hajaongea, lakini ngoma atazoleta Benchikha kama mwenyewe Chagamba mwenyewe utajua huyu Benchikha mwenyewe.
Mtazijua.
Sijui unanielewa? Unajua Mwenyezi Mungu sisi katujalia Watanzania tuna nini sana. Yaani tuna voice mara nyingi na kwaga kweli. Mungu katupa upeo mkubwa sana wa Tanzania. Sijui unanielewa? Ndio maana unakuta kuna mashabiki wengine, si ndio? Wanaongea fakti za mpira lakini wanaongea kipindi ambacho Chagamba yani wana pressure ya mpira, yani au wana pressure matokeo. Ndio maana mimi Chagamba sipendagi kufanya interview nikiwa natoka uwanjani au naingia uwanjani. Sipendagi. Nikiwa naingia uwanjani naweza nikaongea kishabiki mpaka nikapitiliza. Umeona? Nikiwa natoka uwanjani
Naweza usizungumze mpira kabisa.
naweza nisizungumze mpira kabisa nikaongea vitu vya ajabu kama ule mwamba alichoongea juzi asema Ahmed Ally usifike Mbagala. Maana yake anatuchochea mpaka sisi watu wa Mbagala, wakati sisi familia Ahmed Ally ni watu wa mpira. Umeona?
Mpaka leo inatumia mtandao.
Mpaka sisi watu wa Mbagala tunaonekana wengine tunaokaa wapiga mawe tu.
Hawataki Mbagala.
Kwa sababu mimi na Mbande. Sasa Mbande si ile ile Mbagala tu.
Mbagala pale pale.
Lazima ufike rangi tatu uchukue chuma uende zako Mbande.
Kama Ahmed Ally akafanya hamasa kote
Si ndio? Kwa sababu Ahmed Ally anapofanya pale hamasa rangi tatu au za kemu, watu wa Mbande wanakuja wanamwakilisha mara moja.
Ndio.
Kwa hiyo tunaonekana sisi wote wakorofi. Kutokana na nini? Ndio maana mimi sipendi kufanya kile kitu. Nahitaji nirudi nyumbani, nitulie, niuangalie tena mpira.
Ndio.
Maanake pale niliuona live. Na nyumbani naenda kuangalia marudio kwa baadhi, kuna baadhi ya matukio labda nilikuwa sijayaona. Najua kabisa. Ndio maana hata nilivyokuambia refa familia, manake mpira nilirudia tena. Nikaona matukio mengi sana refa limeza filimbi. Sijui unanielewa. Alafu baadaye ndo nahitaji sasa Chagamba wakinipigia simu, ndio maana nakwambia Chagamba, sasa njoo mdogo wangu kesho tuongee.
Miraji, turudi hapa kwenye malengo yenu kuelekea yani benchi la ufundi na malengo yenu mnakoenda sasa.
Chagamba, sisi hatujachelewa. Kikubwa Chagamba, kaja kocha mkubwa, hatujachelewa kwenye malengo yetu yote. Naomba uongozi utulie. Umeona? Chagamba, mimi sijai kushuhudia toka nianze kushabikia mpira wa Tanzania. Sijawahi kushuhudia Simba akichukua ubingwa Yanga ipo vizuri.
Yaani Simba akichukua ubingwa Yanga akawa yuko vizuri.
Yanga ipo vizuri. Na sijawahi kushuhudia Yanga akichukua ubingwa Simba akiwa ipo vizuri.
Unamaanisha vizuri?
Na maanisha Simba akichukua ubingwa Yanga na migogoro.
Wanalumbana.
Wanalumbana. Yanga akichukua ubingwa Simba analumbana. Si ndio? Nilijua msimu huu tutaenda hivi.
Migogoro inaanza.
Simba mna malumbano, Yanga mna malumbano. Sijui unanielewa? Lakini sasa hivi dalili nishaziona. Toka sisi ligi tumeanza malumbano tu. Mpaka Benchikha anakuja malumbano tu.
Malumbano.
Sasa Benchikha kaja kocha kubwa sana. Sijui unanielewa Chagamba, kocha na mamlaka tumempa.
Na mamlaka mmempa.
Sasa nahitaji hiki kijiti Chagamba, si ndio? Yaani hiki kijiti kiwe kati. Manake Yanga ipo vizuri, Simba ipo vizuri. Kwa sababu Chagamba, mimi akili yangu kuna kisantemu inanisukuma, naona kama mbona ubingwa kama watu wamekaa chini kama wanapokezana. Yaani kama maelewano, kama mimi nikichukua mara nne wewe kuwa na migogoro.
Kama unapokezana.
Na mimi nakuja kuchukua mara nne wewe ukiwa na migogoro.
Ngoja, yani Miraji unamaanisha nini ukisema wewe kuwa na migogoro?
Chagamba, mimi toka nianze kushabikia mpira wa Tanzania. Sijui sababu mimi nimeanza kushabikia mipira ya nje. Tukaja ndo nikaja kupenda mpira wa ndani hapa. Na nikachagua chama langu Simba. Sijawahi kushuhudia mimi Simba akichukua ubingwa Yanga akiwa ipo vizuri. Sijawahi. Kwa umri wangu mimi. Yaani kama watu wamekaa chini
Wakakubaliana.
Kwa sababu gani Chagamba? Kwa nini sisi mechi ya kimataifa tunakuwa tuna malumbano? Wewe angalia msimu uliopita sisi. Sikupo tuna malumbano za uchaguzi sisi. Lakini mbona mechi za kimataifa malumbano ya uchaguzi yanakufa? Kwa nini tukicheza na Mtibwa malumbano yanarudi tena? Inanifikirisha. Naona hii kuna uongozi mbili. Kuna uongozi wa kimataifa na uongozi wa ligi. Sijui unanielewa? Chagamba, sisi tulikuwa tushasogea. Kwa sababu ukiangalia uongozi ambao sisi tunachukua ligi mara 4 ndio huu.
Ndio huu ambao sasa hivi hamuutaki.
Maana yake watu wanajuana. Sasa inakuwaje wanakuwa wenyewe kwa wenyewe wanalumbana? Na sasa hivi matimu haya yana hela, mamikataba kibao, wanacholumbana nini? Kila kitu kipo waza, kama pesa ipo.
Kama pesa ipo.
Umeona? Kama mdhamini, mwekezaji sijui yupo, shida nini? Sijui unanielewa? Nikaja kugundua akili yangu inanituma hizi bingu hizi watu wanavyochukua maubingwa haya atakuwa kama maelewano, ila wanatufanya sisi kama tairi.
Mimi nimekuelewa sehemu moja hivi ya kwamba Simba alivyokuwa anachukua misimu minne mfululizo, KIJITI cha malumbano na migogoro kilikuwa Yanga.
Yanga, wewe malumbano gani miaka 4 hayaishi?
Haya, kipindi ambacho Yanga ameanza kuchukua ubingwa, KIJITI cha migogoro mmepewa nyie sasa.
Sasa acha huko mbali. Kipindi Azam anachukua ubingwa. Azam anachukua ubingwa. Simba na Yanga walikuwa hamna kitu. Huku malumbano, huku malumbano. Hamna mmoja aliyosimama. Sijui unanielewa? Chagamba, haya maelewano haya ndio yanasababisha Azam asiende kuwa bingwa. Haki ya Mungu mimi nakwambia. Yaani mimi Chagamba sikufichi, nikikaa tuliaga sana. Nakuja kugundua kama hapa tunafanywa mchezo hapa. Wewe malumbano gani Chagamba eti wewe akimalizika huku huyu akiwa vizuri yanahamia huku.
Yanahamia huko. Yaani hamjawahi kukaa sana, mnalumbana yale yale.
Mimi hapa kwa umri wangu huu toka nianze kushabikia ya Simba, umeona, kufuatilia ligi ya Tanzania, sijawahi kushuhudia Simba akichukua ubingwa Yanga hana malumbano. Sijawahi kushuhudia Yanga akichukua ubingwa Simba hana malumbano. Mimi sijui unanielewa? Sijajua nyuma kwa watu walionitangulia, kwa watu walioanza kushabikia mpira kitanzania, lakini mimi hapa najizungumzia mimi. Mimi msimu unaochukua ubingwa Azam mwanzo mwisho na ujua hata kituo chake Azam alicheza alikihamishia Tanga.
Kwa Miraji?
Sijui unanielewa? Simba na Yanga walikuwa na malumbano wote, hamna kitu, ndio maana Azam Chagamba, Azam ana timu bora ya kusababisha kuwa bingwa. Lakini kinachomsababisha Azam asiwe bingwa, mimi sikufichi, ni maelewano ya mezani ya Simba na Yanga.
Meza hii.
Unaenda 4, naenda 4.
Mimi naenda 4.
Chagamba, ugomvi gani hauishi miaka 2? Ugomvi gani hauishi miaka 3? Umeona hii benchi, na mimi nitakuja kujilizisha. Nitakuja kujilizisha. Umeona ile benchi la Benchikha? Wewe Chagamba ukifuatilia mishahara yao wale, Chagamba utakuta anachukua hela nyingi sana. Benchikha atapewa kila kitu. Hatuingiliwa katika maamuzi yake. Umeona?
Atachua usajili.
Ataachia usajili, sijui unanielewa. Lakini Chagamba nitakuja kujilizisha ni kweli nacho, yani ni kitu nilikuwa nachokihisi ni kweli. Nikiona Simba bado anaendelea kulumbana kwenye msimu huu, kocha akiwa Benchikha na benchi lake lile pale. Hakililai Chagamba, nitaamini kabisa kama sisi tusubiri mara 4 Yanga wamalize, tukae chini, alafu watu wa kulungwa waseme sasa tunaenda moja moja au mbili mbili. Kwa sababu Chagamba haiwezekani kocha kama yule mkubwa, si ndio? Anakuja na benchi lake, sajili anafanya yeye, si ndio? Kwa nini nyinyi miaka 3 au 2 mnashindwa kulumbana?
Bado mnalumbana.
Chagamba, kama wataendelea kulumbana, viongozi wanatafuta engo ya kutokea. Maana yake Yanga kitapomaliza katika KIJITI chake, KIJITI anapotaka kumrudishia Simba, viongozi wajitetee kama sisi tulikuwa tuna malumbano.
Kipindi Yanga anachukua ubingwa.
Tushamaliza malumbano, tunasimama sasa, tunaenda kuchukua taji letu. Alafu hiki KIJITI cha ugomvi wanarudishiwa Yanga. Nitajiridhisha hii msimu huu kwa kocha huyu Benchikha. Kama viongozi wa Simba wataendelea kuwa na malumbano, Chagamba nakwambiaje, mimi hapa nitaamini.
Ndio.
Sitaki nikuzalimishe wewe uamini, ila mimi uchunguzi wangu na imani yangu na kitu ambacho ninachokihisi nitaamini kama ni kweli haya ni malumbano, ni maelewano, ndio kinachomsababisha Azam asiende kuwa bingwa.
Ngoja Miraji. Kwamba akiwa Yanga ni bingwa, yani KIJITI cha Yanga, KIJITI cha ubingwa kikienda Yanga, KIJITI cha malumbano na migogoro anapewa Simba. Tunakubaliana hivyo kwanza hapo kwenye comment. Na iwapo kama KIJITI cha ubingwa akipewa Simba, KIJITI cha migogoro anapewa Yanga. Sasa kama ni hivyo, mimi na nyie nataka tuzungumze hapo kwenye comment. Kwa dalili hizi alichokizungumza Miraji, KIJITI cha ubingwa kiko upande gani na KIJITI cha migogoro kiko upande gani? Na kama ndo hivyo unavyoweza wewe, kama tunavyowaza sisi, wana Simba mko tayari kusubiri misimu minne Au mnamaliza migogoro kwanza afu mshindanie ubingwa? Miraji, sasa kama ni hivi, dalili nyepesi inasema ya kwamba ninyi mashabiki mnavyozidi kulumbana, viongozi wanavyozidi kulumbana, mwisho wa msimu basi msije mkalaumiana kwa sababu tayari mmeshatengeneza engo yenu ya kuja kujificha.
Kila mtu na anavyohisi. Mimi nimekwambia, mimi nimeongea kwa mimi ninavyohisi na kitu ambacho nilichofanyia uchunguzi.
Kwa unavyohisi wewe.
Kwa nini Simba anapokuwa bora, Yanga hawi bora?
Na ni malumbano.
Kama mikataba, hela, kila kitu kipo. Kwa nini analumbana? Si ndio nani? Kwa nini Yanga akiwa bora, Simba hawi bora?
Na shida sio pesa.
Wakati shida sio pesa, ni nini? Na kuja kugundua kama ni maelewano. Watu walikaa mezani, naenda mara 4, nachukua ubingwa mara 4.
Nyie lumbaneni huko.
Nyinyi endeleeni kulumbaneni. Alafu kimaliza malumbano, mimi nachukua mara 4. Alafu wewe unatakiwa ulumbane. Nitakuja kujilizisha msimu huu kwa usajili uliofanya Simba katika benchi la ufundi.
Bado mkiendelea kulumbana.
Na bado tukiendelea kulumbana, Chagamba, mimi nitakuja kujilizisha kama hivi vitu vinapangwa, wakulungwa wanakaa mezani, ni familia.
Walishamalizana.
Washamalizana.
Kwa hiyo mnasubiri msimu.
Ehe, kwa sababu Chagamba, mimi toka nianze kushabikia ligi ya Tanzania, toka Azam hajaanza kuonesha, sijui unanielewa, sijai kushuhudia Simba akichukua ubingwa Yanga akiwa ipo vizuri,
Lazima watalumbana tu kule.
au Yanga achukua ubingwa Simba akiwa ipo vizuri, sijawahi kushuhudia.
Lazima mnaumana.
Kipindi cha Manji Yanga na tutawala Simba ilikuwaje? Ongea wewe. Sikuna watu walikuwa na hela zao za chapati. Eh?
Walikuwa wadai?
Sikuna watu walikuwa na hela zao za chapati, umesahau babu? Yanga anapigwa goli 5 na Simba. So alikuwa hamtaki mchunga.
Ndio. Ndio.
Sijawahi kushuhudia mimi Chagamba.
Lazima ni kuna sehemu kutakuwa.
Na nitakuja kujilizisha msimu huu. Kama kumbe familia kula na Doto wamepishana masaa tu.
Kwa hiyo
Mimi nakwambiaje, kwa usajili uliofanya Simba kwa Benchikha, viongozi wakiendelea kulumbana, Chagamba na sikongopee mtu. Mpira wa Kitanzania unachezwa na viongozi. Yaani benchi viongozi wakiwa timamu, timu yote itakuwa timamu.
kwa hapa ndo tutakuwa tunazungumza kwamba hizi ndo siasa zenyewe sasa.
Nisikilize, viongozi wakiwa timamu, kila kitu kitakuwa timamu. Wachezaji si wanalipwa mishahara?
Ndio.
Eh? Sasa nyinyi mnacholumbana nini?
Na mikataba mnazidi kusaini mipya.
Na mikataba kila siku mnazidi kusaini mipya. Kwa nini mnaelewana kipindi cha sajili? Na kwa nini mnaelewana kipindi cha Champions League? Kwa nini ugomvi uwe kwenye ligi? Kwenye ligi ni familia wanakaa chini. Nitakuja kujilizisha. Kwenye angalia Champions League, hawana shida. Hawana shida Chagamba.
Robo finali mtafika.
Tutafika, hawana shida, itatutoa quality tu. Hawana shida. Kwa nini na Mtibwa kuwe kuna shida? Hii nitakuja kujilizisha mimi msimu wa Benchikha. Kwa uongozi wake yule Benchikha, kwa ukubwa wa Benchikha, kama viongozi wataendelea kulumbana wa Simba, Chagamba, mimi ndo nitapiga saini moja kwa moja kama pap, tumsubiri Yanga amalize miaka 4.
Kuna kitu nataka uelewe. Yaani anachokizungumza Miraji ni kwamba sio kwamba wasipochukua ubingwa, ila kama wataendelea kulumbana, anaamini kabisa kwamba kijiti cha malumbano kitakuwa Msimbazi, halafu kijiti cha ubingwa kitakuwa mitaa ya Twiga na Jangwani. Mimi simwamini sana Miraji. Nataka nikusikilize wewe hapo kwenye comment, anachokizungumza unahisi kina uhalisia, unahisi ni kweli? Atakuwa ananipiga kamba wewe.
Chagamba, mimi simaanishi eti Simba kukosa ubingwa.
Ndio unamaanisha mkiendelea kulumbana.
Yaani kitu ambacho namaanisha mimi, kwa nini Simba akiwa ipo vizuri Yanga wawe na malumbano? Shida hela, wana mikataba mikubwa, hela inapatikana. Kwa nini Yanga akiwa vizuri Simba wawe na malumbano? Sijui unanielewa?
Ndio.
Kama hela, mikataba, kila kitu kinakuwa vizuri. Kwa nini kipindi cha usajili malumbano yanaisha? Kwa nini mashindano ya kimataifa malumbano yanaisha? Kwa nini ligi ya NBC mashindano hayaishi? Malumbano hayaishi? Chagamba, ukubwa wa Simba na Yanga kwenye maelewano yao ndio yanamsababisha Azam asende kuwa bingwa.
Wanavokaa kuzungumza kama bwana nne zako
Ehe, lakini Simba akiwa vizuri, Yanga akiwa vizuri, yoyote atachukua ubingwa, lakini tunaona kabisa no malumbano, watu wanaenda pamoja hivi. Huyu yupo vizuri, Simba yupo vizuri, Azam anachukua ubingwa.
limekufikia hapo ambapo wewe upo, ila mimi natamani tu kujua kwamba na wewe kwenye tafiti zako unakubaliana na Miraji au anatupiga kamba wote kwa wakati mmoja? Na kama unakubaliana na Miraji, tukutane hapo kwenye comment, na kama haukubaliana na Miraji, tukutane hapo kwenye comment tumwambie Miraji kwamba kinachoendelea sio kijiti cha ubingwa na malumbano. Na
Chagamba, yani mimi nachokihitaji mimi kama sasa hivi unaona Uingereza, Liverpool wapo vizuri, Man City wapo vizuri, Arsenal wapo vizuri. Sijui unanielewa, timu ambayo kidogo yenye migogoro migogoro, mashabiki wahitaji uongozi ni Manchester. Lakini hawa watatu wapo vizuri, wanaondoka hivi.
United.
Mimi nachotaka mimi, watu wanavyogombania ubingwa, Yanga no malumbano, Simba no malumbano.
Tumuone nani ni nani.
Waende. Ataichukua ubingwa Chagamba, mimi nitajiridhisha kama watu hawakai mezani. Sijui unanielewa, watu hawakai mezani. Lakini Chagamba mpaka sasa hivi ninavyoongea, nitajie msimu mmoja tu kwa umri wangu mimi. Si ndio unanielewa? Simba kachukua ubingwa Yanga akiwa hana malumbano.
Au Yanga akachukua ubingwa, Simba akiwa hana malumbano.
Ana malumbano.
Kama upo huo msimu,
Na ukitaka kuamini tafuta ule msimu Azam waliochukua ubingwa kama Simba na Yanga walikuwa ipo vizuri.
kama upo huo msimu ambao walikuwa wote wako bora, mimi najua watu watazungumzia ule msimu ambao watu walilingana point alafu magoli ndo akaja kumpa ubingwa Yanga. Nafikiri ndo atauzungumzia ule ambao pointi zilikuwa ziko sawa, magoli yakamnyima.
Ule msimu Simba hakuwa bora.
Hakuwa bora.
Hakuwa bora Chagamba.
Basi tumemaliza kabisa hapo kwamba
Wala sikudanganya na ukitaka kukumbuka ule msimu ule ule ndo kupo kuna ndo kipindi cha kati fulani hivi ndo kulipo kuna tetesi za chapati chapati. Hakuwa bora Simba, wala tusidanganyane.
Kwa kifupi ni kwamba msimu Miraji hataki uandike hapo kwenye comment, ila kama upo msimu mwingine ambao Yanga alichukua kipindi hicho bingwa Simba akiwa ni yuko bora na hana malumbano, basi tunahitaji kuona hapo. Au kama Simba alichukua Yanga akiwa hana malumbano na yuko bora, tunahitaji kuona hapo kwenye comment ili tujue kwamba anachokizungumza Miraji ni sahihi ama si sahihi. Unataka kumalizia?
Mimi cha kumalizia Chagamba nakwambia ndio hivyo. Mimi nitakuja kujiridhisha msimu huu.
Kama mtaacha malumbano.
Mimi nataka Simba na Yanga wacheze ligi wote wakiwa bora. No malumbano, no malumbano.
No malumbano.
Kama kwenye sajili walumbane, mtu akienda kuchukua ubingwa, Chagamba mimi pale nitasema Miraji hapa nimejiongopea mwenyewe. Lakini mpaka sasa hivi Chagamba endelea kuendelea va harusi. Wewe Chagamba wewe.
Kama vikao vya
Va familia kama va harusi vitaendelea.
vitaendelea kulumbana huku, huyu kaita waandishi wa habari,
Watu wamekaa mezani. Watu wamekaa mezani, tusubiri nne.
huyu kaita waandishi
Tusubiri nne ziishe, afu watu wakae mezani. Sasa tunaenda ngapi ngapi? Moja moja au mbili mbili?
Moja moja mtaumia nyie. Moja moja.
Piga moja, unachukua moja. Unapiga moja, wewe unalumbana huku. Unakaa sawa, unachukua moja. Nitakuja kuamini mimi msimu huu.